Vizuri of course katika upande wa burudani na hawa sio wengine, tuko na MC Mboneka, lakini bila kusahau Mkazi ambaye ni wataalamu wa burudani katika upande wa comedians, na tunafanya nao vizuri of course kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika upande wa burudani. Bwana, twende katika upande wa mastori hapa na pale katika upande wa burudani. Tuanze na bwana Mboneka.
Yes.
Yeah, aje.
Kama unyama.
Uhakika. Bwana MC Mboneka. Na Mboneke.
Mboneke, Mboneke, MC Mboneke.
Yeah. Napenda kujua kwanza jina lako halisi boss.
Jina langu halisi naitwa Oscar Philemon Mwanyanje.
Oscar Philemon Mananja, mwenyeji wa Mbeya.
Mwanyanje.
Ukisikia tu mwa unajua Mbeya hiyo.
Yes.
Bwana, karibu katika upande wa kipindi chetu kwa siku ya leo.
Shukran.
Bwana Mkazi, inakuwaje mwana?
Na shwari kama kawaida.
Fresh. Bwana Mkazi, jina lako pia halisi tunapenda ujitambulishe kwa upande wa mashabiki.
Leo naitwa Ibron Matias.
Ibron Matias. Mkazi wapi na?
Mbeya.
Mbeya huko. Anyway, bwana, nyi wote ni comedians, hakuna asiyofahamu. Ni watu of course ambaye mnafanya vizuri, lakini wote pia ni wakazi wa Mbeya. Kulikoni kutoka Mbeya mpaka Dar? Mimi nataka tuende haraka haraka tu kwamba kuna ugumu gani kati ya kufanya sanaa Mbeya na kufanya sanaa Dar es Salaam, kwa sababu tumeanza Mbeya lakini of course wote tumetokomea, tumeelekea Dar es Salaam. Tukianza na Mkazi.
Kufanya sanaa Mbeya hakuna ugumu, hakuna ugumu wowote, hakuna ugumu ambao unaupata unapoanzia kufanyia comedy Mbeya au mkoani kwenda Dar. Tafsiri yake ni kwamba ukishapokelewa mapokezi yakiwa mazuri kwenye mkoa wako, tafsiri ya kwamba unatanua wigo wa kazi yako ya comedy kuelekea wapi? Dar es Salaam. Kwenda Dar es Salaam ni kwa ajili ya kupata connection zaidi ya kile ambacho umeanza nacho mkoani. Kwa hiyo yeah, ni vitu kama hivyo, hakuna ugumu wowote.
Lakini asilimia kubwa sio tu kwa upande wa comedians, tumeona hata baadhi ya wasanii wa mziki huwa tayari wakishapata jina la kuanzia wakiwa katika mikoa yao tofauti, huwa wanakimbilia kwenda Dar es Salaam, kwamba kule unachokifuata kule zaidi kubwa ni nini? Kwamba connection ya matangazo au kujulikana zaidi au nini? Mbona
Yes. Naam.
kwamba tumesema tumeshaona hata kwenye upande wa sio tu kwenye comedian, hata kwa upande wa wanamuziki wakishapata jina kwenye mikoa yao halisi huwa wanakimbilia Dar es Salaam. Yaani kubwa zaidi linalowapeleka kule ni connection ya matangazo, labda kibiashara, au changamoto ni yao studio au nini?
Kule ni soko. Yaani kuna bidhaa zingine zinatoka mikoani zinakuja masoko ambao wanaamini kuna zinauzika faster. Kwa hiyo Dar es Salaam ni soko la kila sanaa, sawa? Kwa sababu endorsement iko Dar es Salaam, sawa? Tuashumu hata nanili hata Baraza la Sanaa BASATA ambalo linamiliki wasanii wenyewe liko Dar es Salaam. Na Dar es Salaam kama unavyojua, Dar es Salaam ni jiji mashuhuri. Kwa hiyo automatic lazima mtu yote mwenye talent lazima aende kujiuza Dar es Salaam. Unaona? Ndio maana unakuta hata business endorsement nyingi sana ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo ni rahisi msanii kumove kutoka mkoa mmoja kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyaje kuuza kipaji chake na kufanya matangazo. Yes.
Okay, nyie wote wenyeji wa Mbeya na safari zenu za kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, kila mmoja alipanga kivyake mkakutana kule, au mlikuwa mnawasiliana kabla hamjaondoka Mbeya?
Asi tumetoka mbali, kama unatufuatilia, sijui kama unatufuatilia. Sisi tumeanza Mbeya. Kwa hiyo tulivyoenda Mbeya kama nilivyosema, soko saizi liko Dar es Salaam.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ni kama company ambayo imetoka wote Mbeya mkaenda Dar es Salaam kwa ajili okay.
Yes.
Vipi changamoto ambazo mmekutana nazo Dar es Salaam kwa mara ya kwanza wakati sasa ndio mmetoka Mbeya?
Za kawaida tu. Yes.
Mfano.
Changamoto za kawaida, kushangaa, kwa sababu lazima unavyoenda sehemu yoyote ile lazima ushangae, sio Dar es Salaam tu, sehemu ambayo unaenda kwa mara ya kwanza lazima tu ushangae. Yes, tulikuwa tunashangaa ma flyover zilivyojengwa. Yes.
Okay. Nataka nikuulize Mkazi, ila kwako hili. Yale mafimbo unabebaga ulitoka nayo Mbeya kwa sababu Dar es Salaam kule tunajua mjini, au ilikuwa kule?
Yeah, nilitoka nazo Mbeya kwenda Dar.
Na zile fimbo huwa naona hazichakai, ni kwamba hazina matumizi yote zaidi ya kuigizia tu.
Yeah, hazichakagi kwa sababu ni za kuigizia tu content.
Kwa hiyo huwa ukienda kwenye Sehemu yako unakuwa na burungutu lako sasa.
Unakuwa na zana zako kwa ajili ya kukamilisha content.
Okay, nyie mko company lakini sijajua kwamba ni kundi ambalo linasimamiwa labda na lebo fulani au na mtu au mnajisimamia nyinyi kama kundi.
Ya, sisi hatuna lebo. Ya, kwa hiyo sisi ni tunajiendesha inapo.
Kuna yule dogo ambaye nimeona yule mdada ni msichana of course mdogo tu, umekuwa ukiigiza naye mara nyingi, lakini mnafanana, sijajua ni ndugu yako au vipi?
Yeah, ni mdogo wangu.
Ya, kwa hiyo umeamua kuinua kipaji kutoka nyumbani tena.
Familia.
Hongera.
Asante sana.
Hilo nimekusifu.
Yeah.
Mboneke, na ilikuweje mkawa company na Mama Wigi na imekuja kuwa company imekuja kuleta compact kubwa sana?
Yeye ni mama, anacheza ushika kama mama na kweli ni mama, mi mtoto. Yes.
Yani mlikutana tukimjini mjini au ilikuwa kuna connection fulani ambayo ilitengenezewa na mtu?
Hakuna connection kwenye sanaa. Yani kazi ndio inamkutanisha, yani kazi ndio inakutanisha na watu.
No, okay.
Sawa, yes. Kwa hiyo anafanya na mimi nafanya. Kwa hiyo tukafanya okay, yeye acheze mama, mimi nicheze mtoto.
Nataka tumalize na wewe hapa. Ni klipu gani ambayo ilikutambulisha rasmi kwa mashabiki ikakupa nguvu sana na kujipa moyo kwamba sanaa naiweza na nafanya?
Irudiwe.
Irudiwe. Tunaomba utupe kidogo irudiwe ili kuonyesha kidogo ilikuweje.
Lakini wewe si unaikumbuka, unaijua?
Of course mimi clip ninazozifuatilia kwako nyingi sana. Mimi najua tu irudiwe ilikuwa ni kama vile kipengele tu kwamba irudiwe irudiwe, mimi sikuwepo sija nini. Sasa kwa mashabiki ambaye ndio kwanza anakuangalia.
Okay. Samani, wakati vita ya kwanza ya Majimaji napigwana mimi sikuwepo, nilikuwa naomba irudiwe, irudiwe. Yes.
Hiyo ni clip ambaye of course ilimtambulisha vizuri MC kwamba sasa yeye anaingia kwenye upande wa sanaa na akajikubali, na of course hiyo ilikupa mashabiki wengi pale, ikakupa nguvu ya kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam.
Yes.
Okay. Tuje kwa Mkazi, wewe kitu gani au clip gani ambayo kwako ilikuwa na nguvu zaidi na ikakusukuma kwenye mwenendo wa sanaa kwako?
Ilikuwa ni clip moja nilikuwa nasema unajiita muuni, unajiita muuni. Ni hizi clip ambazo za kuchungulia. Nilikuwa nazungumzia unajiita muuni alafu nini, never give up. Nilizungumza kitu kama hicho. Ni ya muda kidogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni clip ambazo nilikuwa nafanya kwa kuchokonoa kijiti na chungu.
Kama vile uko na cut stick.
Ehe, hiyo hapo ndo ilinipa nguvu sana, ndo ilienda sana mjini. Baada ya hapo zingine zikaanza kunipa shavu. Yes.
Okay, tukimalizia na changamoto gani ambazo unakabiliana nazo mpaka hivi sasa hivi katika upande wa sanaa yako?
Changamoto ni sehemu ya kazi, kwa hiyo haziwezi zikaepukika.
Yeah.
Ya, changamoto zipo, sio zote naweza nikazisema kwa watu, lakini changamoto zipo.
Okay. Manufaa ambayo umefaidika na sanaa yako mpaka sasa hivi?
Manufaa ni mengi, kukutana na watu mbalimbali ambao kwa nafasi nilionayo au kwa nafasi ambayo ningekuwa nayo awali nisingeweza kukutana nao. Ya, pesa zipo ni ya, kwa sababu hata maandiko yenyewe yanatusupport kwamba kipawa ni karama au kipawa ni kitu alicho nacho mtu.
Mkwanja unashikika, simu zinaita.
Kwa hiyo pindi unapokitumia kitakufanikisha.
Malengo yako?
Malengo yangu ni kufika mbali kwenye hii sana.
Okay.
Yes.
Bwana, sasa hivi tayari una mdogo wako ambaye unamsimamia na tumeshaona hilo ni sehemu ya tunda ambayo umelitengeneza wewe mwenyewe. Vipi unategemea kipi zaidi kufanya kwa mdogo wako pale?
Mengi mazuri yanakuja, ni muda tu, kwa sababu bado yuko shule, kwa hiyo akimaliza masomo atapata nafasi nzuri ya kuendelea kufanya.
Okay.
Wito wangu kwa mashabiki waendelee kunifuatilia na ninawashukuru sana kwa kunipushi kunifikisha hapa.
Okay.
Yes.
Asante sana. Bwana, la mwisho la kuambia mashabiki zako?
La mwisho kuambia, amini katika kile ambacho unacho, alafu pia mshirikishe Mungu, usikate tamaa.
Asante sana. Bwana, hayo ndio waliotoa kutoka moyoni, ndio ujumbe ambao umetoka kwa mastaa wetu ambao tulikuwa naye katika kipindi chetu cha leo, tukiwa tunakamilisha hivyo kutoka hapa katika viunga vya Chaugingi, Njombe, Tanzania. Bwana, ulikuwa nami katika kipindi hichi cha Star Wako Kitaani Kwako, tukiwa na mastaa wawili katika siku ya leo. Bwana, Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Tulikuwa naye nyuma ya kamera Anko G kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tumekifuata pande hizi hapa. Bwana, mpaka mara nyingine tena kutoka maeneo haya ya Chaugingi. Sina la ziada, tutakutana kwa kipindi kijacho. Asante sana.